Yazuka kwa wakazi wa Semtema A mkoani Iringa baada ya mtoto wa miezi 5 kutupwa. Waasi wa M23 waingia katikati ya mji mkubwa mashariki mwa Kongo. Na katika michezo na burudani, Media FC yakubali kichapo cha goli 4-1. Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Telesia Chalamila. Tukio la kusikitisha limetokea katika kata ya Kihesa, mtaa wa Semtema A mkoani Iringa, ambapo mtoto anayesadikika kuwa na miezi 5 ameonekana akivutwa na mbwa, kitendo kilichozua taharuki kwa wakazi wa mtaa huo. Veronica Haule ana undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti huyo ameeleza kuwa tukio hilo limetokea siku mbili zilizopita ambapo mtoto mchanga wa miezi 5 alionekana akivutwa na mbwa, kitendo ambacho kimezua taharuki kubwa katika mtaa wake.
Jana nimepigwa simu na wananchi kwamba kuna mbwa anaburuza mtoto huku, mtoto wa umri wa miezi 5 au 6. Kwa hiyo nifika sehemu ya tukio kuta mtoto ule jinsia ya kiume, wamewakuta wananchi pale wameshamhifadhi kwenye boksi. Ni jambo ambalo tuseme kwetu sisi Semtema A ni kama la kusikitisha kidogo.
Aidha, ametoa wito kwa mabinti wanaopata mimba wasitoke, wafike ofisi za serikali ya mtaa, nao watachukua jukumu la kuwasaidia kuwalea watoto hao. Aidha, ameongeza kuwa kama kuna watu wanapendana wapendane na kushirikiana katika kulea mimba zinazopatikana wakiwa katika mahusiano yao, kwani kijana kumfanya binti kukosa amani ni dhambi.
Kama kuna binti amepata mimba na akakutaweza pengine mwanaume yule ambaye amempa mimba haeleweki, asitoe mimba, alee mimba ajifungue, akishajifungua aje ofisi za mtaa au kata, tutamsaidia jinsi gani aweze kulea mtoto. Mtoto ana haki zake za kuishi. Dhambi sio mpaka kutukana, dhambi sio mpaka mtu kufanya nini, hata kumsababisha binti akose amani ya kulea mimba, hiyo ni dhambi.
Naye mkazi wa Semtema A Mariam Juma ameeleza kuwa tukio lililotokea sio zuri, amekosea sana mtu aliyefanya kitendo hicho. Ameongeza kuwa kama kuna mtu hajafikia umri wa kuzaa basi aache kujihusisha na mambo ya mahusiano ya kimapenzi.
Kwa kweli anakosea, ni kama kweli mtu hujafikia huo umri wa kuzaa, ni bora ukaacha tu, ama la ukatumia hata uzazi wa mpango, ili mradi tu kuepusha dhambi zingine za lazima.
Vile vile Rose Sanga mkazi wa Semtema A ametoa ushauri kwa wanawake wenzake kama hawawezi kulea wawapeleke katika kanisa au kwenye vituo vya watoto yatima.
Kwa sasa hivi watoto wa kike wakishika mimba na washauri mimi wasitoe. Yaani wasitoe, watulie tu wazae, Mungu atawasaidia watazaa, watazaa salama. Wakiona hawezi kulea, bora hata wapeleke kanisani huko watoto watapata msaada au kituo cha watoto yatima.
Na hapa ndipo ambapo mtoto huyo inasemekana aliokotwa akiwa anaburuzwa na mbwa na wapita njia uzuri wake walimuona. Nikiripoti kutoka mitaa ya Semtema A, Veronica Haule, UoI Digital.
Taarifa yake Veronica Haule inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Samira Mohamed.
Wafanyabiashara wa mazao mbalimbali soko kuu la manispaa ya Iringa wameeleza changamoto wanazokutana nazo hasa wakati wakinunua mazao hayo kutoka kwa wakulima mpaka zinapofika sokoni kwa ujumla. Akizungumza na UoI Digital, dalali wa viazi sokoni hapo amesema kuwa changamoto wanazopitia ni pamoja na kulipia ushuru katika mageti makubwa kama ya Njombe, huwa wanaambiwa wamejaza viazi kuzidi kiwango almaarufu lumbesa.
Gunia la kwanza tunapakia labda mende gunia 200. Unalipia 200,000 kule. Anaweza kaizuia gari siku nzima na mvua zimenyesha. Ndio changamoto tunazopata, viazi kama hivi vinaoza kwa sababu ya watu wa magetini wanatuhangaisha. Kule unalipia 200,000, hapa napo unalipia 200,000. Gari hii moja.
Naye mfanyabiashara wa nafaka sokoni hapo Kelvin Alphonse ameeleza hatua wanazochukua kwa wakulima wanaomuuzia mazao hayo, kwani kuna muda wanaleta mazao ambayo si mazuri.
Tunawaelimisha wale ambao wanaleta kwamba tunawaelimisha kwamba kama ni bidhaa waboreshe, kama ni mbichi inabidi wakaushe ili sokoni iende vizuri.
Naye mfanyabiashara wa vitunguu Hussein amesema mara nyingi anakutana na changamoto kwenye vituo vya kutolea ushuru, kwani kuna muda kilo huwa zinazidi na anatakiwa alipe faini ambayo hakuitarajia.
Sasa unapokuja kufika kwenye vituo vile vya kuchukua ushuru vile, unakuta wanakuambia bwana, huu mzigo umezidi. Unauliza sasa huu mzigo umezidi vipi wakati mimi mwenyewe ndivyo nilivyonunua hivyo? Nakwambia hapana, hizi ni zaidi ya kilo 100. Kwa hiyo unakuta pale mnafikia hatua mnavutana nini, kule tunakonunua sisi hakuna mzani. Kwa hiyo ni ngumu kujua kama umezidi ama haujazidi. Tunanunua tu kwa kukadiriana.
Na haya ndo baadhi ya maoni ya wafanyabiashara kutoka hapa soko kuu la manispaa ya Iringa juu ya changamoto wanazozipitia kuhusu biashara hizo za mazao kutoka shambani kuzileta hapa sokoni na kutoka hapa sokoni na watu kuzinunua. Nikiripoti kutoka katika soko kuu la manispaa ya Iringa, mimi ni Samira Mohamed wa UoI Digital.
Taarifa yake Samira Mohamed inatupeleka moja kwa moja katika habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Grace Matiko.
Hali ya vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 imeendelea kuwa mbaya huku raia wengi wakikimbia makazi yao kwa hofu ya usalama. Waasi wa M23 wakidaiwa kuungwa mkono na Rwanda wamevamia mji mkubwa wa mashariki mwa Kongo na kuchochea mzozo unaoendelea. Waasi hao wamedai kuwa wameteka mji mzima uliopo kando ya ziwa. Mapigano kati ya wanamgambo wa serikali na wapiganaji wa M23 yameripotiwa karibu na uwanja wa ndege huku milio ya risasi ikisikika. Wakazi wa mji huo wametoa taarifa za mapigano yanayoendelea huku baadhi wakiona wanajeshi wakiwa karibu na uwanja wa ndege. Hata hivyo, wengi bado hawajaona wapiganaji wa M23, ila baadhi ya maduka yameripotiwa kuporwa wakati wa vurugu hizo. Mkazi mmoja alisema kupitia simu yake kwamba kuna mkanganyiko mjini hasa karibu na uwanja wa ndege. Vurugu hizi zimeongeza matatizo katika eneo ambalo tayari linakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kibinadamu duniani. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa wamekuwa wakitoa wito wa amani na misaada ya kibinadamu kwa walioathirika, huku Umoja wa Mataifa ukitarajia kuanzisha mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na viongozi wa M23 ili kufikia suluhu ya kudumu kwa mgogoro huo. Na hii ni matumaini ya wengi kuwa suluhu itapatikana hivi karibuni na kuleta amani ya kudumu. Na habari nyingine ni kwamba kiongozi wa upinzani Friedrich Merz anatarajia kuwa kansela ajaye. Amesema ataendelea na mpango wake akitumia msaada wa mrengo wa kulia ikiwa itahitajika. Serikali ya Ujerumani na vyama vya upinzani vimekabiliana kuhusu sera zinazokinzana za udhibiti wa mipaka. Merz anataka kuwepo na udhibiti mkali wa mipakani na polisi ipewe nguvu zaidi, ishara kuwa anaweka uhamiaji kwa kipaumbele kwenye kampeni zake. Merz wa chama cha CDU amesema kansela Olaf Scholz wa chama cha SPD na washirika wao katika serikali ya muungano, chama cha kijani, wanapaswa kulaumiwa kama watamlazimu kuwategemea wabunge wa AfD kupitisha mswada wake. Serikali ya walio wachache wa Scholz inaopinga mswada huo kwa kutoa mapendekezo yake. Waziri wa mambo ya ndani Nance amesema baada ya kushauriana na mawaziri wa majimbo anataka kupitisha sheria ya kutekeleza mfumo wa pamoja wa Ulaya wa uhifadhi na kuwapa polisi mamlaka zaidi ya kushika doria kwenye mipaka.
Asante sana Grace Matiko kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Livin Emmanuel. Nikusihi endelea kuwa nasi.
Mwendelezo wa ligi za vitivo vya fasi imeendelea leo kwa kuzikutanisha timu mbili za Midi FC pamoja na kitivo cha utalii na kushuhudia timu ya kitivo cha utalii kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Kigonzile umetamatika kwa timu hiyo kuibuka na ushindi huo ambao goli hilo limefungwa na Charles Mazengo katika kipindi cha pili. Baada ya mchezo kutamatika, UoI Digital amezungumza na pande zote mbili, huku kocha mkuu wa timu ya Midi FC Agre Yeremia akikiri kuwa ni mapungufu madogo madogo yanayoendelea kujitokeza kwenye kikosi chake na kukiri watajipanga kwenye michezo ijayo.
Tunahitaji muda zaidi ya kuweza kujijenga, na ukiangalia hata tuna muda mwingi sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo kuhusu game kama hizi huwa tunatumia ili kuweza kupata ufanisi mzuri, lakini pia kujuana ili kuweza kuleta ushindani mkubwa katika michezo inayokuja au mashindano makubwa yanayokuja ya hapo baadaye.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa kituo cha utalii Joel Mgaya amesema kuwa anamshukuru Mungu kwa wachezaji wake kujituma kwa kadiri alivyoelekeza, hali iliyopelekea wao kupata matokeo chanya.
Tunachoshukuru Mungu, kila mmoja amejituma kwa vile nilivyomuelekeza, na ndio maana mpaka ikafikia hatua tumepata matokeo yaliyo positive.
Naye nahodha wa timu ya Midi FC Calvin Ayubu amekiri kwa kupoteza mchezo, huku akisema kuwa mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kupoteza, huku akisema kuwa atajipanga kwa mashindano yajayo.
Kwa bahati mbaya mpira na matokeo matatu tumeweza kupoteza kwa goli 1-0. Tunaamini kwamba kwenye mashindano mengine na mashindano yanayokuja, kwenye mashindano ya Interfaculty, lakini pia kama kutakuwa na mashindano mbeleni, basi tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupambana na tunakwenda kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye kila mashindano, lakini pia furaha kubwa kwa mashabiki zaidi kwa kile ambacho wanakitegemea kutoka kwetu sisi.
Kwa upande wake, mchezaji wa timu ya kitivo cha utalii na mfungaji pekee wa goli Charles Mazengo amesema kuwa maelekezo ya mwalimu wao na kujituma kwao kama timu ndio imepelekea kuwa chachu ya ushindi kwenye mchezo huo.
Nafikiri maelekezo ya mwalimu na spirit ya uwanjani ndio imetupelekea ushindi.
Mchezo uliozikutanisha timu kati ya timu ya idara ya utalii pamoja na timu ya Midi FC umetamatika hapa kiwanja cha Kigonzile, ambapo timu ya idara ya utalii imeibuka na ushindi wa goli 1-0. Nikiripoti kutoka hapa kwenye viwanja vya Kigonzile, ni mimi mwanaripoti wako Living Emmanuel.
Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze lugha adhimu ya Kiswahili kupitia msamiati wa leo kutoka kwake Anastasia Filipe.
Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA linapambana sana katika kukuza lugha ya Kiswahili. Ndivyo ilivyo hata UoI Digital inapambana sana katika kuhakikisha unapata misamiati kila siku iitwayo leo. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipindi cha msamiati wa leo, kipindi ambacho kimelenga kujifunza lugha kutoka katika maneno ya Kiswahili. Na leo niko na msamiati mlale. Moja kwa moja tukaungane na wananchi, wao wanaelewa nini kuhusiana na msamiati mlale.
Mlale tunatumia kama kwa kijijini kwetu, maanake tunatumia kama ni dawa.
Ukitumia kuni au mkaa, lazima jiko lako litapata mlale.
Lenye mwanzo aliwezi kukosa mwisho. Na huu ndio mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo. Na leo nilikuwa na msamiati mlale wenye maana utando mweusi unaotoka katika ukuta hasa wa jiko. Na mimi ningependa kukuacha na sentensi isemayo, jamii nyingi inatumia mlale kama dawa ya tumbo. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Nami nakuacha na sentensi isemayo jiko langu lina mlale sana. Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati mlale. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Tukutane kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami Telesia Chalamila, asante na kwaheri.